TBT, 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 TBT. Bane, leo ni TBT, nazungumzia Alhamis, Throwback Thursday, na wengine waga wanasemaga ni time before today, yani au sio, muda kabla ya leo. Yani hata jana ilikuwa ni TBT, wewe hutaki, kwa sababu ukitaka uikumbuke jana, hizo ni kumbukumbu ambazo lazima uwe nazo mwisho wa siku kichwani mwako bana, usio. Sasa leo niko na wachezaji wenyewe wakiwa na wake zao. Zamani sasa sijajua kama walikuwa ni wapenzi, lakini sasa hivi ndo wake. Itakuwa hivyo bana, usio. So niko na top 10 yao hapa chini, tupate nafasi ya kuweza kuiona bana imekaaje. Namba 10 niko na Paul Nonga. Unamuona mshikaji wetu TBT yake huyo hapo nini, shemeji yetu mweupe, rangi imetulia, lakini pia baada ya kujipata hao hapo akiwa na familia, mashallah, maisha yanakuwa mazuri. Namba 9 niko na Zimbwe Mohamed Hussein Shabalala, mwenetu huyo hapo, kishee fulani hivi nini, saa hii tumeng'aa. Zamani tulikuwa tupo hivi, unajiona tumekaa hivyo. Ilikuwa noma sana. Big shout out kwako kapteni, umepambana kuweza kubadilisha maisha. Lakini pia niko na Samson Madeleke, mshikaji wetu anapenda picha za kochi sana. Unamuona yuko na shemeji, alafu muangalie shemeji saa hii kochi ambayo amekalia. Hizi ni movement ambazo washikaji zetu wamezipiga toka kitambo. Lakini pia niko na Hamisi Tambwe, huyu hapo mwanetu Tambwe, kipindi hicho nini kochi, tuko na bibi mama huyu hapo shemeji yetu, mashallah, rangi ipo ile ile, maisha yanazidi kuwa mazuri bana, usio. Namba 6 niko na Ibrahim Ajibu Migomba, mwanetu huyu hapo, magari sana, tabia zake hizi tabia hazibadiliki, na mpaka saa hii huyu hapo tunamuona yuko na shemeji yetu nini, picha fulani hivi safi, pozi, wanapendeza na Mwenyezi Mungu azidi kuwa bless. Lakini pia niko na mtu mzima Kennedy Musonda. Kennedy anaonekana yani ni mtu fulani hivi luxury sana, kwa sababu baby mama wake yuko sehemu fulani hivi nzuri, airport. Sasa usiniulize airport anapiga kazi gani bana, usio. Kennedy Musonda huyu hapo saa hii sasa hivi baba mchungaji. Umeona tunavyopendeza. So wamekaa hivyo wenyewe, maisha yao ni mazuri sana, Mwenyezi Mungu amewabariki. Namba 4 niko na Saidi Ndemla, mwanetu na viti tangia zamani, huyu hapo kwenye kiti saa hiyo ametulia na bibi mama nini. Baada ya kujipata hawa hapo tena amekaa zao kwenye kiti, maisha yanaendelea. Shemeji yetu mashallah, safi safi. Aishi Manula, mfum, Manula hiyo mzee wangu kutokea Msimbazi Simba, huyu hapa akiwa na shemeji yetu kigeto fulani hivi, tumetulia unyamwezi mwingi, vesti nini, lakini baadaye tukaona sasa hivi tupige picha fulani hivi, ushehe wa kutosha. Aishi Manula umependeza sana mzee wangu, kama ambavyo tunamuona kwenye picha wanaonekana vizuri bana. Lakini pia nafasi ya pili nipo na Kennedy Jumaa. Huyu hapo bwana Kennedy kipindi hicho yuko na shemeji yetu nyama zipo za kutosha sana. Hongera sana mzee wangu. Of course picha namba 2 unamuona Kennedy Jumaa akiwa na mke wake katika mavazi ya harusi, mashallah, wamependeza, suti my brother. Kawaka vya kutosha, inakuwa blessing. Badilisha maisha yenu, badilisha maisha ya mtu, kuwa story kwenye maisha ya mtu, kitu fulani vipoa sana. Lakini pia namba 1 niko na Punda Mdhamiru Yasin, mwanetu huyu hapa nini, kazi punda kweli tunabeba, yuko na shemeji mgongoni hapa, shemeji utulie wewe. Lakini pia picha namba 2 yuko zake katika usafiri, nazungumzia Ndinga, kapiga na shemeji yetu, kapata nafasi ya kuweza kushare na sisi mafans yo baadaye baby mama si huyo. Huyu ndo ananifanya nipige mpira mwingi bana. Hao ni wachezaji mbalimbali wa Tanzania wakiwa kwenye picha na wapenzi wao kabla na baada ya kujipata bana. Pesa, pesa, pesa. Enjoy nayo ngoma Mr Blue, mimi nakuacha nayo. Bonyeza alama subscribe. Asante sana. Bye bye, next time. Ciao. Bye.